Watu wangu, mko aje, mko aje? Manze, huyu buda, okay, ameingia US very young at this point, early 20s, maybe 23, 24. Ako na wife na amepata watoto wangapi? Wawili. And wameingia vizuri wakiwa around hizo ma 23, 24, wakagonga, waka settle down, wakagonga 3, 4, 5, 6, 10 years ikagonga wakiwa US. Walikuwa na chapa job poa, wife alikuwa nurse kama kawaida most of the time, na mzee pia alikuwa nafanya fanya job zake, sijui ni gani, but alikuwa na job, but haikuwa nursing. 10 years zimepita, akapata mtoto mwingine. Sasa huyu madam ako around 35, around 35, yes. Jamaa ndio huyu anaenda kunusa 40. Yeah, over 10 years zimepita tuseme venye waliingia US. Mtoto akakuwa na complication mwenye anazaa. Hey, ikakuwa ni appointment after appointment after appointment, sleepless nights after sleepless nights. Ladies, mnajijua wenye mmekuwa na complication ya mtoto, it is very very tiring, very painful, very, yani ina take so much out of you as a woman, so very much. Ikiwa mi mwenyewe, sisi hatukuwa na nini na complication tukiwa na pregnancy ya mtoi hapa Ethan, hatukuwa na complications, but ai, mitu hizo tu kuenda appointment, sijui tena wife usiku ameamka skipwa, sijui nini, sijui ni masa, noma, ilikuwa ni stress na hizo bills. Ndio mna insurance but unapata bills zingine, unalipa tu bills zote, unaona tu unatokwa na pesa throughout mpaka unashindwa huyu mtoi atazaliwa lini, atazaliwa lini. Huyu madam alipata complication yenye ni life threatening. At one point alikuwa kwa life support, akatoka, alijipata emergency room, mara na bleed, mara nini, multiple times ame bleed, mara ngori, amethreateniwa na doki, huyu mtoi anaweza tokea hivi, anaweza tokea vile. Mzee ameumia pia yeye, ndiye ana handle kila kitu kwa nyumba, watoi hao wengine ndiye anawahandle, wako around 7, 8, 9 years hapo, hizo mamiaka za kwe pre-teenagehood, so watoi pia wako demanding. Ilikuwa noma kwa huyu buda, but alikuwa one of the most committed fathers and one of the most committed man for a woman. Venye story nimepewa, alikuwa on top of his game. A game alipigana nayo mpaka finally mtoi alizaliwa akiwa preemie about 4 weeks, akaingia kwa incubator. Manze, hapa hivi watu ingia kwa incubator zingine ninaonaga hizo ukuwa supu. Manze, Kenya hata tulikuwa tuna joke, nilikuwa nauliza msee, we tunakaa tumependana sana, lazima tulishare incubator moja tukiwa Pumwani. Mko roommates na watoto wengine kutoka incubation juu Pumwani manze incubator hazikuwaga enough. Story for another day. Muna share incubator. Anyway, incubation teketeke wakapigana nayo, wakapigana sijui every day lazima madam nyonyeshe na ako kwa hospital bed, lakini aende kwa mtoi kwa room sijui ni kumnyonyesha ama ni kumpe maziwa, I don't know what happens. Mambo ya preemie lazima mother sijui aende amfeed na way, I don't know ndio nini hiyo, ngori, sijui au ni kutoa maziwa ama ni huyu madam alikula stress. By the time mtoi amerudi home, hata hazi aliona, ai, bibi yangu ako karibu kusnap. Do you know by the time huyu mtoi alirudi home, wife hakuwa anaongea.
Ushaiona bibi ameenda mute, haongeleshi mtu, hata bwana akimuuliza kitu anadu hivi na sign, akimuuliza unataka hii, anadu hivi kusema no. Bibi ameacha kuongea, suddenly amekuwa mute. Bwana ametry so much, community around imesaidia, bibi somehow amekula stress, akaenda mute. Watu wangu, ako normal akili, akiambiwa fanya hivi, bwana anamsaidia kuoga, anamsaidia kufeed, bibi anaangalia mtoto aki nini maziwa, lakini haongei na mtu. Ai, Doki alisema ni ile early post, inaitwa postnatal depression, kitu kama hiyo, postnatal kitu kama hiyo. Doki akasema imemhit very hard na ni juu ya hiyo trouble yote. Ilibidi madam arudi hosi, akakuwa admitted tena kidogo, karibu arushwe kwa manoki. Ni venye doki wake alikuwa anasema atakuwa tu sawa, na alikuwa ana monitor closely, so alikuwa bado anashinda hosi. Huyu mwanaume aliumia, huyu mwanaume aliumia, na sahii mwanaume bado anaangalia watoi wengine wawili. Huyu madam alianza kuongea finally, but nikaa kidogo alianza hakuwa 100%, hakuwa anaweza hata kuangalia watoto vizuri. Guy, hii kitu ilimuaffect, ikamuaffect kichwa. Madam, do you know, alienda ameanza kuhepa kwa nyumba bila hata kujali kama mtoto ako sawa, but we are talking about saa 3 months, 4 months zimepita, amekuwa better, ameanza kuongea, but madam ameanza kuhepa kwa nyumba. Mzee akienda kumtafuta nampata kwa one of the relative wa mbali, walikuwa neighbors na walikuwa na very good relationship. Anakuta madam amehepa kwa huyo relative wao side ya mwanaume. So wanaona hii ya kweli hii ni depression, hii ni depression kabisa. Do you know at one point huyu bibi alikataa kurudi home na alianza kukataa hata kuona watoto wengine wawili. Watu hiyo wanashindwa, what's wrong with mom? Hataki hata kutuona, wanaanza kulia, what's wrong with mom? Wanaambiwa don't worry, mom got affected so much by the pregnancy. Aka katoi, remember, kameanza kukua, kamegonga sasa 6 months, kameanza kukua binadamu kabisa. Kalikuwa akakuwa kanakaa kata survive kadogo, alafu mama yake ana stress, lazima kuwe monitored. Huyu mtoi by then ni hardcore, sijui alitoboa maisha aje, sijui alitoboa aje, but mzee na yeye aidha niko kwa episode, wacha ehe, huyu mzee na yeye ai amejaribu, alijaribu. Do you know hii situation ilienda hivyo, ikakuwa ni mwaka mmoja, bibi ameanza kukataa kuona hata bwanake. Bibi aliingia job kidogo akachujwa juu job hakuwa na focus na kazi, hakuwa na focus na job, ilibidi akae na relative. Wakajaribu cancel, wakajaribu nini, wakajaribu dawa, miaka 2-3 imeenda. Sahii wameimake private, hata hakuna mtu anajua kwa community vizuri kunaendaje, although maybe one or two women wanajua hii story. Na of course ilianza kuleak kidogo, kuna watu wengine baadaye walijua, na maybe wengine wenyu mnasikiza, mmesikia hii story. Huyu madam, do you know, alikataa kurudi kwake, aliabandon watoto kabisa. Kukaka madam amehama kwa hiyo nyumba ya relative, amesemekana amehama kwa apato, kuenda kupatikana kwa apato, kumbe amepata mtu. Hata huyu mzee alishindwa, amefanya nini, kumeendaje? Kumbe amepata mtu. Huyu mtu ni juu mubraki wa huku, amepata tu madam anaweza take advantage of, amemuingiza box, akaanza kumlima, akamlete kwake kwa apato. About 2 years later, Huyu madam ametupwa nje na huyu jamaa. Jamaa tu alikuwa anataka kumuenjoy, kuenjoy, kuenjoy, akichoka na yeye aende. Madam amejipata na mwingine kidogo. Thank God huyu madam hakuingia kwa pombe, juu angeingia kwa pombe ingekuwa noma. Alijipata tu kwa ma relationship. Huyu hazi ilibidi ajiseparate. Huyu hazi alipelekwa na watoto mbio. Huyu mdogo ndio huyu ameanza kuwa mkubwa, huku ako na famili moja tu, hiyo distance hakuwa anasaidika sana. Huyu mzee ilifika point, juu Kenya alikuwa amejipanga, ilifika point akasema, you know what, ai, hata kasi ni macitizen wa America na tuna hizi marupurupu zote. Alijipanga akajipata anapata, kuna kapaycheck alikuwa anapata, sijui ni kanini from the government. So alihama Kenya, na Kenya bado aliendelea kupata ako kapaycheck, sijui ni ka how much, but kalikuwa kanamsaidia sana kulea watoto. Sijui US iko na a lot of hizi manini ma benefits, sijui, sidhani ni disability ama ni hiyo disability ya wife ama ni nini ama ni mtoi hakuwa poa, but alikuwa anapata kacheck. So alirudi Kenya. Kenya akatafuta madam mfanyikazi. Do you know huyu mwanaume hakuwa oa tena, alikuwa heartbroken na alikuwa amependa bibi yake. Huyu mwanaume, do you know, alijiseparate na bibi but hakuwa imdivorce. Bibi alianza life yake huku man after man, amepoteza rada, hata amepotea kwa community. But of course si hapa North Carolina, ni it's a different state. Amepotea kwa community. And then mwanaume amejipanga Kenya, alikuwa na chapa job huko Kenya, ameanza kabiz na anapata kacheck, ako na mfanyikazi, actually alikuwa na wafanyikazi wawili Kenya. Mwanaume alifika Kenya akaona gai, maisha kumbe iko poa Kenya. Madhaa ya mwanaume ako hapo, ma relatives wakashikilia mwanaume, watoto wakashikiliwa vizuri, wakagrow. Do you know watoi mpaka waliingia kole Kenya. Madam naye huku maisha imeenda 5, 6, 7 years zingine zimepita, aka katoto kadogo kamefikisha around 6, 7 years. Hao wengine ndio wamekuwa 18, 19. Then this happens. Madam akaresurface from nowhere. My friends, madam ameresurface akiwa 200% okay. Akaresurface na akarudi kwa community, akatafuta pasi na akasema aki amepona na ako fiti na ana regret sana kulose family yake. Madam ako fiti na akaanza kudemand watoto wake. Pasi na relatives wa huyu mwanaume wakamwambia, hii unless uendage, si unajua wako Kenya. Madam anasema najua ako Kenya but sijui kama nitapewa access. Mzee Kenya akapigiwa akaambiwa bibi yako ako laini, ndio huyu, ongea na yeye. Bibi ako like sober like never before. Anaomba msamaha, anasema she was not herself and lately she's come back to normal. 7-8 years later, after mtoi amegonga 6-7 years, after mwanamke amehepa huko, amelimwa mara kaa 300 na watu different, juu alikuwa out of her mind. Na unajua wanaume hapa naweza blame huyu madam seriously alikuwa mgonjwa, alikuwa msick, but wanaume wakatake advantage ya bibi ya wenyewe. Na ikuwa msick bibi sijui ni nini ilimwambia kichwa ahepe home na akahepa kwa relative. Eventually aliingizwa box tu. I think she was weak. My friend, watoi si wamesikia mama yao ako sawa, wameexplainiwa mama ako sawa, mama hata ameenda Kenya akawaona. Guess what? Watoi, mama alirudi na watoi hao wakubwa wakadai wanataka kurudi kwa mama yao. Watoi wakubwa wakidemand wanataka kurudi kwa mama yao, huyu mtoi wa 6 years ilibidi arudi kwa mama yao. My friend, Mama yao amerudi. Of course mzee hangerudiana na yeye. Hii water under the bridge. Ni ngumu sana mwanaume arudiane na bibi mwenye ameenda akalimwa multiple times huko nje, hata mara moja. Ai, hata mara moja ni noma. Ai, ni ngori. Aje, aje. Ai, kuna wenye uheal sikatai. Kuna wenye wana brain ya Will Smith. Will Smith ye ugongewa tu, ye ugongewa tu akisameana. Oh my God. Kuna wenye wana hiyo roho ya Will Smith, lakini si wengi. 98% ya wanaume, wacha tuseme hiyo ni 98, hata inaweza kuwa ni 99. Ukienda ugongwe nje ya zauma, na hata kama mwanaume alikuwa na kucheza, kama unataka kuishi na huyo mwanaume, usiende kurevenge. Akijua umegongwa na uliona ni revenge na uka regret, hata we uka regret ukaona haungeenda revenge, na mpeane msamaha, muombane msamaha, 99% huyo mwanaume hata ku accept the same way alikuwa accept. Utakuwa go up maybe as a woman for him to use, or a woman for you to have the children and to take care of the children. Mwanaume hata eventually he will most likely end up with another woman eventually. Ka umecheza mwanaume na ukaenda kuconfess kwake, we ni fala sana. Don't confess to him mwanaume. Usiconfess kwa mwanaume, hata kurudia, hata rudi the same. Hata mkirudi muishi pamoja, hata hautakuwa the same kwake, hautakuwa number one. Never. 98, 99% of the men. Na ni juu mwanaume kuna venye amejiheshimu inawe na kaigo kake. Mwanaume ni kaa simba, amejiheshimu na kaigo kake fulani. Hakuna venye utakuliwa nje na kuaccept 100% as a woman of his dream. Ni uongo. Hii ni uongo. Kawe ni mwanaume unanisikiza hivi na umegongewa mara mbili tatu na uli accept bibi, pole. Wewe uko na roho mzuri sana ka ume accept wife wako 100% na kuheshimu. By the way, ninakuheshimu, uko na roho different. Many men hawawezi. Huyu mwanaume alishindwa, alisema guy haiwezi. Do you know eventually watoto wote walirudi US? As we speak, it's about another 10 years down the line. Aka katoto kalikuwa 7 years kakirudi America, saa kako 17. Hao wengine wako job. Jamaa wangu amenusa kaa 50 something saa hii. Do you know hawa watoto hawakuwa irudi hata kuona baba yao? Do you know hawa watoto hata wachukuagi masimu? Hawa watoto kwanza wa 17 hata hatambui babake ni nani anymore. Siku hizi wameanza maisha na mama yao. Mama yao alipata tena mtu mwingine na akaendelea na maisha. Huyu mtoto mdogo ndio saa amekuwa mkubwa. Baba yao amejaribu kuwa na reach out to them, alijaribu ku nourish relationship na najua baba yao ndio amewalea from zero. Baba yao ndio amekuwa nao from zero. Mzee amebaki peke yake. Well, hii story nimepewa, so siko in touch na huyu jamaa, but Kenya ningesema tu ni atafute tu mtu mwingine kaa ako lonely, ama tu ajue. One thing I should tell hii story, juu hii story imeishia hapo. Ame lose tu watoto wake hivyo many years ago, na nikaa sana family, na huyu mzee alijitolea. Sasa hauwezi sema mama alikosea watoto, hauwezi sema hivyo juu mama hakukosea watoto, she was depressed. Hauwezi sema mzee alitupa bibi, lazima angerudi Kenya ndio asaidike, hapa angekufa. Mzee kulea watoto watatu US peke yake aje? So haunge blame mzee alienda Kenya. Pia unge blame bibi aliendea watoto wake. Bibi alirudi back to normal, alipona, akaendea watoto wake. Mzee na yeye akaona ai, hapana, hata hezi rudi US, Kenya ni tamu, ukijipanga Kenya ni tamu. Of course mzee alilose ile benefit venye watoto walikuwa kubwa, but alikuwa amejipanga. Ndio watu wangu ninamwambia hivi watu wangu, hawa watoto si uzaa, hawa watoto si ulea, Ukuwe ukilea ujue siku moja wataenda na most likely wanaweza kusahau kabisa. Even you women, even you, jua watoto watalelewa na huyu mama na wataenda na maybe wameenda na maybe watakuwa na tuhasira twao, kwa nini ni mama alituacha? Eventually hao watoto waanze life yao na wataweza kuapologize why hawachukuagi simu za baba yao, za mama yao. Do you know, mimi in my 40s ndio nimeanza kuongea na budangu, a good conversation, naona haya tunasikizana juu nimehave kumsamehea vitu nyingi zenye zimehappen between yeye na my mom na suffering yenye tumepitia juu ya vita zake na my mom zenye ni yeye alikuwa na initiate. Imebidi tu nimsamehe juu ya maturity yangu at my 40s. Before then buda hata sikuwa namtambua vile, tunasalimiana hapa na pale once every 6 months. Siku hizi tumekuwa very good friends, just good friends. Unaona ni kama kusamehea imehappen na ni out of my maturity imefikia hapo at 40s. Kuna wengine hata at 60s hubeba hizo hasira. Kuna wengine unaweza lea mtoto vizuri na akuchukie. Do you know that, ladies and gentlemen, parents? Unaweza lea mtoto, wewe ni babake, wewe ni mamake, na akuchukie for no reason, na umemlisha, umemfeed, umemprotect hiyo miaka yote, umesacrifice hata vitu ungeishi maisha mzuri sana, but ukasema for the sake of my child. Umefanya hizo zote na akuchukie na siku hata akikuongelesha. So watu wangu, huyu mzee nimeambiwa he's a very bitter man towards his kids and family na towards life, very bitter, and I hope anapona. I hope atapona soon. But kata ananisikia, hawa watoto si wako, hata uwalee vizuri aje, si wako. Hawa watoto wamekuja duniani kuishi maisha yao, kufulfill purpose yao. Wewe ni steward tu, wewe ni caretaker, wewe tu ni caretaker. Hawa watoto wakigonga 18, 19, 20, wakiamua waende waende, wakiamua uwasaidie tena zaidi wasaidie mpaka siku ile wataona wako sawa, bora wanakuheshimu. Wakienda waende, wakiamua hata ikuongelesha, jaribu kidogo kuwa reach once in a while, but don't take it any offensive. Usikuwe na chuki, usikuwe na bitterness, usianze kuregret why did I have kids. Ndio maana watu sema, oh, I regret why I had kids, they are not there for me anymore. Wengine wamerushwa assisted living na watoto wao. Wa Afrika wamerushwa assisted living na watoto wao. Watu wangu, so watu wangu, kaeni chonjo. Watoto si wetu, hata ukuwe mnapendana aje. Msichana anaweza olewa abebwe na bwanake na utaimsikia tena, ama abebwe na the wrong person mkosane, hautaimsikia tena, mtamsikia 20 years from now. Umemlose for 20 years juu ya conflict ndogo, na yeye ndio makosa yake, si yako as a parent. Sasa hasira ni ya nini? Don't even expect mtoto wako akusaidie in future. Don't. Actually wewe waachie inheritance. Mimi saa hii I'm working for an inheritance for my children. Ndio nitakula mali yangu vizuri sana kabla ni nyambe, lakini yenye itabaki nitawaachia, na nitawaachia kitu mzuri. But sitawahi regret ati mtoto ameenda amedisappear ama nini, ama for some reason mumeachana na bibi yako ameamua kunyang'anya watoto. Mwanaume usiogope, you can go and have other kids. Hata kama uko 50, enda Kenya, oa na upate watoto wengine wanne, kani watoto ndio shida. You are a man, unaweza zaa hata ukiwa 60, but what for? Enjoy your life, live your life. Si lazima ujaze dunia na watoto. Watuchia watu wengine wapate watoto, ni wengi hawana watoto, ni wengi watazaliwa. So enjoy your life. Si lazima ukuwe nao. Wakienda waende, wakirudi appreciate. Wakirudi hata wakusaidia hapa na pale, appreciate. But wakiamua wewe you are nothing, ama tu wakusahau, ama tu wanakucall once a year, Alhamdulillah, sema tu hivyo, alhamdulillah. At least wako uhai, they are living their lives and you did what you had to do to get them there. That was your job. That's it.